Ni ngumu sana wewe kufahamu na kuelewa ni kitu gani Mungu anasema kama hujafahamu haya maeneo matatu yanavyofanya kazi. Uelewe, kwa sababu unaweza ukawa unaishi duniani. Sasa dunia imekutengenezea ulimwengu wa ndoto. Unaweza ukawa unaishi duniani, lakini ukawa kwa asilimia kubwa kuzimu ndiyo inayoishi ndani yako, na hiyo ndiyo inakutengenezea aina ya ndoto unazoziota usiku na mchana, na halafu unatafuta tafsiri ili upate kujua. Na kwa sababu ya watumishi wengi waliojiingiza kwenye masuala ya kutafsiri ndoto, wanakupotosha, na kwa sababu hiyo huna neno la kukusaidia na maisha yako yanazidi kuwa magumu usiku na mchana. Shetani anakuwinda usiku na mchana na anakuletea sauti za kila namna, na kwa sababu hujui sauti ipi ni ya Mungu, kwa sababu ya kutotambua haya maeneo matatu, kwa kadri unavyokuwa unaishi una adapt kutokea kwenye yale mazingira, na kwa sababu hiyo unaweza kuwa unapata njozi kutokana na eneo unaloishi. Huwezi ukaota kwamba umeona masuke kama hauko kwenye mazingira ya masuke. Huwezi ukaota kwamba umeona ng'ombe wanene kama ng'ombe huwafahamu. Ndoto zako haziwezi kuwa nje ya yale mazingira unayoyaishi. Roho yako au moyo wako unatembelea mazingira gani ambayo unakutengenezea ndoto ambazo unajikuta zinakuwa sababu ya kukutengenezea fumbo, kwa sababu ndoto nyingi zinakuwa ni mafumbo. Kwa kama ni mafumbo, utatafuta tafsiri, na hiyo tafsiri utakapoitafuta utajikuta unapotoshwa. Kwa sababu gani? Huna neno la kukusaidia. Kwa lazima urudi ufahamu ya kwamba Mungu ana nini, na anapokuwa anazungumza na wewe ni vitu gani anavitumia ili kusema na wewe, nawe upate kumwelewa ili upate kwenda pamoja naye. Fumbo za yule shetani zimetapakaa ulimwenguni. Mungu akusaidie kujua, kwa sababu tutaenda kuyachambua kwa upana haya mambo maeneo matatu, jinsi ambavyo yanawatengenezea watu ndoto. Kwa Mungu akubariki, endelea kuwajulisha ndugu zako na muendelee kutufuatilia kwa mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo hukuwahi kuyasikia kwenye maisha yako, na Mungu atakusaidia kuona katika umwaka kwamba kumbe ulichelewa na yako mambo ambayo ulitakiwa kuyafahamu kabla, ili upate kutembea pamoja na Mungu na kumwona Mungu ni rafiki yako, sio kwamba Mungu unamtafuta kwa kumpapasa.